Tukawepo sasa, tukiona bwana kwa pointi hii labda pale Bwefumu na Unguja Kupa natosha, kwa tunaweza tukaanza.
Njoo nyuma.
Naam.
Kuna walinzi tu.
Walinzi wapo. Walinzi walivyoonekana nguo kaunta sasa kuna toji.
Si? Kweli
Kweli kuna walinzi. Kulikuwa pana mgeni mzungani kwa nguo kaunta.
Habari yako?
Salama.
Vipi hali?
Safi.
Wenyewe wako wapi?
Wenye eneo hili hawapo, ni tupo walinzi.
Ampo walinzi. Hajaanza kulaza wageni bado?
Bado.
Bado. Panaitwaje?
Jina lake la zamani lilikuwa inaitwa Zarihila.
Ndio. Zari?
Zarihila.
Zarihila.
Ila kwa sasa jina bado halijapatikana, maana kulikuwa kuna mtu wa kwanza ambaye ndiye alianza kuingia hapa, lakini baadaye akawa ametoka mwingine, sasa amekuja, ila bado hajafunguliwa.
Sasa hivi kaja nani?
Mwingine, lakini sisi bado tujafahamu, maana tujamuona.
Kwa hiyo majirani hamjui.
Ila sisi tunajua tu watu wake ambao wanaagiza kuja huku kuangalia angalia mazingira. Ndio sisi
Kwa hiyo hata wageni hawaji hata kidogo kutembelea mbele.
wageni wanakuja wanaishia tu hapo kuangalia kama tu kwenye mchanga, kwa sababu hatuhusiki kule, kama wazungu hivi
Wanakuja.
wanakuja kuangalia mazingira pale, wanarudi.
Okay.
Ila huku bado hajafunguliwa.
Okay. Basi. Huku kuna nini? Naomba mnapoishi nyinyi kule. Mpika nini sasa leo mna wageni hapa?
Nimekuja na kwenye mazingira kupika sasa hivi.
Ah, wewe wanakaa eneo hili sio? Ambao wanakaa hapa hapa.
Yaani wanapokuja kutoa samaki hivi, afu tunawategea pale, tunawaomba, tunaenda nao, afu kisha baadaye tunarudi.
Sawa sawa. Huko njoo basi tutembee kidogo. Twende
Sawa sawa.
Wakati huu sasa tunaondoka katika kisiwa cha Nyemembe na tunaelekea katika kisiwa cha Kungume. Ikumbukwe leo ni siku ya kutembelea visiwa. Mkuu wa KMKM Komodoo Azana Hassan Msingiri pamoja na kamati tendaji pamoja na maofisa wengine na wapiganaji mbalimbali tukiwa tumo katika ziara hiyo fupi ambayo ni kwa lengo mahususi kufuata maagizo ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba KMKM wanaangalia visiwa vyote na KMKM ndio wamiliki wa bahari hii ya visiwa vya Zanzibar. Sasa tunaelekea katika kisiwa cha Kungume.
Hii ndio kisiwa gani? Pale.
Bwana, mpira unaonekana huku. Kama watu wangapi ambao wanawekeza?
Kwa kuwajua wangapi siwezi kuwajua, lakini kwa makisio pana watu wanakuja na maboti, pana watu wanakuja na biashara za kuweka na kuondoka, kufunga na kufungua.
Ukitoa wale wanaoleta matenge, wanaoleta na vitu vingine, si vile vya Kizanzibari karibu Zanzibar. Yale nakusudia wale ambao wana mabanda, kwa mfano hili la Omari Ba, hili la Hamisi Ba, huyu la nani, huyu la nani, kama ngapi labda?
Yes. Kwa makisio wanaweza kufika watu 500 kwa makisio, kwa sababu ukizama kampuni kama hii tu haipungui na watu kuanzia 70
Ndio. Wanaofanya kazi, wateja wanakuja.
wanaofanya kazi, ila utaratibu wa kazi tu ndio unabadilika.
Ndio sasa.
Wamekuja wageni kidogo, wafanya kazi kidogo, lakini panakuja wageni 300 inabidi na wafanya kazi
Sasa
tayari.
Kwa hiyo mnapata wageni.
Anda Hussein Al-Makame ni mkuu wa operation KMKM Zanzibar. Ikiwa leo nimeshiriki katika msafara huu wa mkuu wetu wa KMKM Zanzibar Commodore Azan Hassan Msingiri katika kutembelea visiwa vidogo vidogo vilivyoko ndani ya Zanzibar. Ziara yetu hii leo imeanza kutembelea visiwa vilivyoko kusini ya Unguja, ambapo tumetembelea jumla ya visiwa visivyopungua vitano, ikiwemo kisiwa cha Miwi, tumetembelea kisiwa cha Nyemembe, tumetembelea kisiwa cha Pungume, tumetembelea kisiwa hichi cha Kwale, lakini vile vile na visiwa vya Pomonda na vyote kwa jumla. Hili yote ni lengo la safari hii ni kwanza kufahamu visiwa vyetu viko namna gani, lakini vile vile kuimarisha, kuangalia namna gani tutaimarisha ulinzi katika visiwa hivi katika swala zima la kusapoti masuala ya uchumi wa bluu, kwa sababu hakika katika swala la kusapoti uchumi wa bluu ulinzi nao una nafasi yake. Kwa hiyo leo mkuu wetu wa KMKM tumeungana naye katika msafara wa kukagua hivi visiwa na kuangalia changamoto gani inakabiliana na hivi visiwa ili kuimarisha ulinzi katika visiwa hivi, shughuli zetu za kiuchumi wa bluu na shughuli zetu nyingine zote za kitalii ziende vizuri. Kwa hiyo leo KMKM tumepita katika visiwa hivi mbalimbali kama na tumejionea baadhi ya changamoto mbili tatu, kama tulivyomuona mmoja mmoja wafanyakazi hapo amesema bado kuna changamoto mbili tatu zinahusiana na wanaofanya biashara ndani ya eneo hili la Kwale, pamoja na kwamba kuna wengine wanakuwa washalipia kodi huko, lakini wanaofanya ndani ya eneo hili la kwenye kisiwa ziko changamoto mbili tatu. Kwa hiyo hili tumelipokea na tutashauri serikali, lakini vile na kuangalia namna gani sasa wageni wetu waweze kuingia katika visiwa vyetu hivi wakiwa katika hali ya usalama, na wanafanya kazi, wanakuja kufanya utalii wao wakiwa wanaburudika na kuona hasa ile karibu Zanzibar iliyo na amani na iliyokuwa haina tatizo lolote katika masuala ya security. Kwa hiyo tunashukuru sana, tuko pamoja katika kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, tukiwa pamoja na Commodore Azan Hassan Msingiri. Asante.
Mimi naitwa Commodore Msingiri, mkuu wa kikosi maalum cha kuzuia magendo. Leo asubuhi nimeanza ziara ya kutembelea visiwa vya kusini mwa kisiwa cha Unguja, karibu visiwa vitano. Tumeanza na Miwi na sasa hivi tuko kisiwa cha Kwale tunamalizia. Katika ukaguzi wetu kuna vitu vingi tumeangalia, lakini tupo kimkakati. Safari hii ilikuwa kimkakati kuhakikisha masuala mazima ya ulinzi wa visiwa hivi yanakuwa chini ya kikosi maalum cha kuzuia magendo, sababu bahari ndio tunaimiliki. Matukio baharini tunataka kuyadhibiti kwa nguvu zote, kuhakikisha kwamba hata wale wanaowekeza kwenye visiwa hivi wanakuwa na amani ya kutosha. Tumegundua kuna matukio mengi ambayo yanafanyika, mengine yako kwenye utaratibu na mengine yako kwenye utaratibu. Lakini kwa yale ambayo hayamo kwenye utaratibu, tunashauri wenzetu wafike wayaone. Wale wanaohusika na shughuli hizi za kupokea wageni katika visiwa vya Unguja na Pemba, basi watembelee visiwa hivi. Kama kuna dharura yoyote, wanaweza wakaja makao makuu tukashauriana, tuweze kuona jinsi ya kuwafikisha huku, wakiona nini cha kufanya. Tumeona wananchi wakiongelea mazingira ya kodi yakoje, wametueleza kwamba wafanyakazi hapa wako zaidi ya 300 mpaka 700. Kuna makampuni mengi katika eneo hili. Kwa siku zinakuja boti zaidi ya 4 mpaka 5, na kila boti inachukua kuanzia watu 20 na kuendelea, wengine 15. Hali hiyo inaonekana wazi kwamba na malipo wanafanyia huku wanakotoka, lakini wakifika huku kuna wauzaji wadogo wadogo wa vitu kama matenge, fulana na kadhalika. Mtu kama anahitaji kununua kitu chochote katika maeneo haya, hakuna risiti inayotumika elektroniki.
Na kauli mbiu ya serikali kwa sasa hivi ni matumizi ya risiti za elektroniki. Kwa hiyo tungeshauri wale wanaohusika na hilo, basi ni vyema tukaisaidia serikali kuhakikisha mapato yake hayavuji. Tunaweza tukaona hichi ni kidogo kinachopotea kwenye visiwa hivi, lakini haba na haba hujaza kibaba. Na sisi kama kikosi maalum cha kuzuia magendo tumejipanga kuhakikisha tunasimamia masuala mazima ya ulinzi katika visiwa. Mpaka sasa hivi tunategemea wiki ijayo tumalize visiwa vyote vya Unguja na visiwa vya Unguja ili tuweze kujipanga kuona kwamba visiwa gani tutavichagua katika masuala yetu ya kuimarisha ulinzi wa visiwa vidogo vidogo ambavyo vina uwekezaji kutoka nchi za nje. Tunaamini kwamba mwekezaji yote anaingia ndani ya nchi yetu, jambo la kwanza atajihakikishia ulinzi uliopo. Kama ulinzi utakuwa wa kutosha, ina maana imani yake itakuwa ni kubwa katika uwekezaji. Atajua kwamba amewekeza katika eneo salama. Na sisi ndio tunataka kuhakikishia kwamba wale wawekezaji wote waje, milango iko wazi, ulinzi wao uko chini ya makao makuu ya kikosi cha KMKM, kwa maana ndio wamiliki wa maji haya katika mazingira yote ya baharini. Tutavilinda visiwa hivi, tutawalinda wale wote wawekezaji, wasiwe na wasiwasi. Zanzibar ni njema, atakaye aje. Slogan yetu tunasema uchumi wa bluu unaanzia KMKM. Tumeuanza KMKM kwa kuvua na sasa hivi tunaendeleza na masuala mazima ya maritime security. Ndiyo tunaendelea nayo kuhakikisha kwamba ulinzi wa bahari yetu unakwenda vizuri. Karibuni wawekezaji, karibuni wawekezaji, karibuni wawekezaji. Asanteni sana.
Habari picha KMKM online TV. Hapa sasa tupo katika kisiwa cha Kwale ambacho kimesheheni mabidhaa na uwekezaji wa hali ya juu. Hii yote ni kuusapoti uchumi wa bluu kupitia KMKM na kuunga mkono kauli mbiu ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa sasa tutaondoka hapa na tutaelekea katika visiwa vingine ambapo ni Pomonda A, B na C. Hichi ni kisiwa cha nne tulichotembelea kwa siku ya leo.